Wamekuwa wakikufuatilia hasa zaidi baada ya kuhusishwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini moja ya maswali ambayo yanaulizwa, Sudi hakai kwenye klabu moja. Kuanzia 2021 umepita takriban vilabu vitano, AC Kigali, Al Faisal, ukarudi tena Al Faisal hapo Al Nafti, Kuching, vilabu vingi sana. Shida ni nini hasa utulii kwenye klabu moja?
Kwamba hakuna shida juu unaona kama Al Faisal iko banatia mara pili, nilikujia mu Al Faisal mara pili, lakini iko mistake ya transfer market. Nilicheza mu Al Faisal mara moja tu, sikukujia mara pili, lakini transfer market banaonesa kuma stats kama nilikujia mara pili, lakini haikukuwa hivyo, nilicheza mara moja tu mu Al Faisal, ile ilino mistake. Kuangalia na mastatistiki yangu, ukiangalia kama Al Faisal hakuna statistiki yangu mu transfer market. Al Naft Iraq hakuna mastatistiki yangu ku transfer market. Ukiangalia Kuching hakuna mastatistiki zote ama mache zote ku transfer market. Ukiona kama ukiangalia hautaona kitu ya hatari pale, lakini ni vizuri ukiangalia mu highlight yangu utaona ma mechi yenye nacheza mu Al Naft, utaona ma mechi nacheza mu Kuching, utaona ma mechi nacheza mu Al Faisal, utaona magoli yake, unasikia? Njo ile ilikuwa tu mistake, lakini kubadilisha maklabu iko tu kutafuta advantage juu kama unacheza mu ekipe au uko na offer yenye unaipata ya vizuri kushinda ekipe yenye uko, utasumulia na ekipe yako, batafanya transfer yako na utaenda fasi yenye unajisikia vizuri, ndio hivyo.
Natamani kusikia tena kutoka kwako kama itatokea ofa kwa kikosi cha Yanga sasa hivi, utakuwa tayari kwenda kucheza nao?
Ba mi sasa mchezaji, sasa football player, my work is to play only football. So about the transfer is my team. I have a team, I working with the team. So bao njo batakamata ma decision kama Yanga itakuwa interesting. So me, I just play football. So my team will do the work about that. But me, I'm just focused about my new team and the national team only.
Sana, unafahamu hilo eh?
Yeah.
Yanga wamekuwa kwenye kipindi kibao bora sana.
Aha. Sasa hivi biko sawa, biko na timu nzuri na Maxi na mjua nacheza naye, tunacheza na Maxi nilikuwa na Maxi mu Manyema Union.
Kumbe umecheza Manyema Union pia.
Nilicheza Manyema Union, nilikuyaga Manyema Union, lakini viongozi ya Vitalo na Manyema Union abakuelewa juu ya transfer yangu, lakini nilicheza na Maxi na mjua na yeye ananijua pia, tunacheza fasi moya na biko na timu moya vizuri, biko na katikati ya sawa, kila mtu anaweza funga goli. Kuna batu wenye banajua kuleta pass ku box, kila kitu biko nazo. Ni timu moya yenye iko compact, lakini nadhani batafanya vizuri.
Maxi ni mchezaji wa aina gani? Sasa hivi ameonyesha moto kwenye mechi ambazo amecheza tayari ameshafunga magoli 7 na assist zaidi ya moja, nadhani anazo mbili kama sio tatu. Sudi, Maxi ni mchezaji wa aina gani?
Maxi tunacheza naye mu Manyema Union. Ni mchezaji enyewe anapenda mazoezi kwanza sana na anajitahidi sana kukazi, sio mchezaji ni anapendaga kuenda kufanya fiesta au kutoka na benzake. Ni mchezaji enyewe anaikalaka mshambo yake, anaenda mazoezi, anakula, anaenda lala. Maxi ni hivyo. Sasa ni mupasta, afanyake kitu, ni kipasta tu.
Kipasta. Kwa hiyo hizi takwimu ambazo tumeziona nazo, tumemwona naye msimu huu akianza kwenye kikosi cha Young Africans. Maxi ni mchezaji hivyo mzuri tangu wewe unamfahamu au hizi zimekuja kama maajabu tu?
Maxi ni mchezaji mzuri zamani, ili alikuwa ngoja tu apate timu ya vizuri yenye itaonesha talent yake, lakini Max alikuwa mchezaji vizuri zamani, walikuwa muita mu national team ya Congo, mu under 20, under 23 alikuwa pale, alikuwa mchezaji vizuri zamani, lakini Yanga inamfanya tena, inampatia ile visibility Ya kumuonesha Afrika na dunia, lakini Maxi ni mchezaji mzuri zamani sana.
Sawa Sudi, nataka tumalizie malizie ili na wewe upate muda wa kupumzika. Si hapa Tanzania pia wako wapinzani wa Yanga, hatujawagusia Simba, sina wafahamu.
Niliangaliaga ile match, niliangaliaga ile match kabisa.
Ah, unaangalia mechi zao.
Ndio naangaliaga mechi hapa Tanzania juu ni marafiki yangu wanacheza hapa Tanzania, tuko nabo hapa national team. Of course naangaliaga mamache mingi mingi ya inapitia hapa Tanzania.
Nataka nikuulize kaswali ka uchokozi kidogo, utanijibu?
Ikiwezekana kweli.
Ukiwa na ofa mbili zimekuja at the same time, yani kama sasa hivi hapa mimi ndo nimekuja nimeleta ofa, kushoto nina ofa ya Yanga, kulia nina ofa ya Simba, moyo wako wewe ingetamani kwenda wapi?
Ile sio kazi yangu, ile ni kazi ya timu yangu. Niko na timu yenye natumika naye na tunaweza kuangalia yenye iko advantage kwangu na career yangu, of course tafanya choice.
Ila wewe hakuna mapenzi kusema ah, ningetamani kwenda kwanza huku.
Mi ni mchezaji, unajua kila mchezaji anatafutaka advantage yake na ya career yake. Tuseme kama huwezi kufanya choice hivyo mbio mbio, hakuna kusema ni tunaangalia na timu yangu yenye iko advantage ku career yangu. Kama ni Yanga ni Yanga, kama ni Simba ni Simba. Lakini kumoyo wangu naijua ile ni ile iko ndani.
Kwa hiyo sasa tuambie hiyo ambayo iko moyoni
Ile siwezi sema ile ni ya kwako mie peke tu.
ni ya kwako wewe. Lakini unafahamu bara ya Simba ambayo wamekuwa wakifanya kimataifa kwenye klabu bingwa Afrika hivi karibuni.
Kweli naifahamu kabisa.
Wamefika robo finali, hata juzi wametoka kucheza African Football League.
Niliangalia ile mamache ya African Cup, lakini sikukuangalia zote, nikuangalia ma highlights tu. Lakini iliendeka vizuri kabisa.
Neno moja kwa Watanzania.
Batanzania nawapenda sana, watu wazuri sana, wanapokea watu vizuri, wanacheka kila saa, lakini napendaka Tanzania sana.
Fiston lakini anakuambia Tanzania ni nchi gani? Unajua ameishi sana hapa huyo eh?
Najua.
Oya Fiston. Sudi namwambia Tanzania ni nchi gani?
Sasa akitaka kujua zaidi Tanzania inabidi anifuate, manake inabidi aje kwanza amejipanga vizuri kwa sababu hapa sio talent tu, yani kuna vitu vingi sana, kwa hiyo inabidi anifuate aniulize, au sio?
Vitu gani hivyo? Oya Sudi.
Ukijua kucheza mpira imeisha. Hapana, hapana.
Sudi hivi unamuelewa huyu Sudi?
Naelewa vizuri kabisa.
Hivi umeelewa anamaanisha nini?
Naelewa kweli.
Amesema ukija hapa sio talent tu, inabidi ujipange.
Sasa ni kawaida, ni football. Football sio talent tu, ni mambo mengi yenye inafata ile talent juu ukue vizuri.
Bible acha nyumbani.
Una Fiston njoo. Njoo. Oya, wewe unamwambiaje?
Bible acha nyumbani.
Bible acha nyumbani eh?
Bongo.
Aje na nini sasa? Aje na nini?
Sasa si umenielewa? Yaani sio lazima nifunguke yani.
Ila Bible unamwambiaje?
Bible acha nyumbani.
Bible acha nyumbani. Hapa uje umejipanga.
Uje umejipanga yani.
Sasa mimi ngoja mimi nimalizane na Sudi afu mimi nataka niongee na wewe kidogo.
Uje kivingine.
Oh Sudi, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu Tanzania.
Asante sana.
Fiston wewe bwana, Fiston wewe bwana, wewe asikutishe. Wewe ukipata dili njoo.
Hakuna shida.
Wewe ukipata dili njoo.
Hakuna shida kabisa.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, kila la heri ndugu yangu. Kila la heri.
Asante sana.
Mambo mengine ndo zungumza nje ya mic.
Asante sana.
Poa mwanangu.
Poa.
Bwana huyu alikuwa ni Sudi Abdalla ambaye tumezungumza naye hapa machache kuhusiana na stori zake na kuhusishwa kuja kwenye klabu ya Young Africans. Amefunguka mengi sana. Bwana, endelea kuifuatilia.